Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa majina naitwa Mudi Yanga.
Mudi Yanga. Sio akina Mudi wengi ni Yanga mzee.
Kweli kabisa.
Mudi Yanga, wewe timu yako unaionaje kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini michuano ya shirikisho?
Timu yangu naona inafanya vizuri na kombe tunachukua.
Timu yako inafanya vizuri na kombe unachukua wapi, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara au na shirikisho nako unachukua?
Pote tunachukua, ligi kuu tunachukua na shirikisho tunachukua.
Unaona, lakini wenzetu kimataifa walivyo, timu za wenzetu nasema shirikisho unachukua. Yanga mpaka sasa hivi kwenye kundi ana pointi 4. Juzi ameshinda mechi ya juzi, amedraw mechi ya juzi, amekuwa na pointi 1. Ukijumlisha na mechi ambayo amempiga TP Mazembe ana pointi 4. Anaongoza grupu ana pointi takriban 7. Hao wengine wana pointi 3, mmoja ana pointi 2. Kundi bado gumu. Kwenye makundi tu hatua hii bado hujavuka. Kuna kitu gani ambacho kinakufanya au kitu gani ambacho kinakupa moyo kwamba unaweza kuchukua shirikisho cup?
Kaka, si tunachukua shirikisho. Tunachukua kombe. Maana wachezaji wetu wako vizuri sana. Kwa hiyo kombe lazima tuchukue.
Sasa wewe mchezaji gani pale Da Young Africans anakuvutia zaidi?
Mayele sana sana.
Mayele. Kwa nini Mayele?
Mayele kwa sababu yani mimi nampenda tu. Kwa ajili anafanya vizuri sana.
Sasa leo ukikutana na Mayele utamwambia nini? Unaambiwa maneno machache ya kumwambia Mayele.
Mi nina mbuzi, naweza hata nikampatia.
Una?
Na mbuzi.
Una mbuzi unaweza ukampatia Mayele.
Nafuga mbuzi mimi.
Sasa
Naweza hata nikampatia mmoja.
na kocha Nabi je?
Wote nitawapatia mbuzi kama nikikutana nao.
Wote utawapatia mbuzi, wale mbuzi wale. Sasa kwa wapinzani wako Simba Sports Club, mchezaji gani anakuvutia pale Simba?
Pale Simba mchezaji anayenivutia pale ni nani, Chama.
Chama. Kwa nini Chama?
Kwa ajili yani Chama anafanya vizuri sana, anaisaidia timu.
Ungependa labda kumuona Chama siku moja kwenye kikosi cha The Young Africans?
Pale ana namba pale.
Ana namba. Kwa nini sasa?
Pale hana nafasi ya kucheza.
Nani atamweka Chama benchi?
Aziz Ki.
Aziz Ki anaweza kumweka Chama benchi?
Anamweka. Anamweka kabisa. Aziz Ki ni mchezaji mzuri kuliko Chama.
Kweli? Wewe ndio shabiki wa kwanza naona unamkubali Aziz Ki kuliko hata Chama.
Kweli kabisa.
Sasa leo hii unapokutana na Chama utampa zawadi gani?
Chama nitampa hata kuku tu.
I deserve kupata mbuzi.
Mbuzi hawezi kupata. Kuku atapata tu kuku.
Sasa performance ya kocha Mgunda umeionaje kwenye misimu hii? Naona mashabiki wa Simba wamekuwa wakitoa ya moyoni. Kuna wengine wanasema hawamtaki kocha wao mpya, japokuwa wengine wanalaumu uongozi, lakini kuna wengine wanasema wanamhitaji yule Mgunda ambaye akiwapa matokeo ya back to back. Performance ya kocha Mzaa Juma Mgunda kwa upande wako unaionaje?
Performance yake ni nzuri. Juma Mgunda anafanya vizuri kuliko huyu kocha aliyoletwa sasa hivi. Yaani mimi namuona huyu kocha aliyoletwa sasa hivi, anamuona kama vile hamna kitu.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia tu aendelee kubaki na Mgunda. Mgunda ndio yeye kocha mkuu.
Sasa msimu huu Yanga bado michezo kadhaa ambapo wana asilimia kubwa sana kwenda kuchukua ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbali na kuchukua ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, mapungufu yapi ambayo unayaona kwenye kikosi chako cha Yanga?
Pale mapungufu hamna. Yaani pale mechi ilizobaki ni tunafunga tu sisi.
Wanasema Yanga mnashinda magoli machache sana. Simba japo aongozi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na mabao mengi sana kuliko Yanga. Yanga anaongoza lakini ana magoli machache.
Sawa, si hatuangalii magoli, sisi tunachoangalia ni pointi. Tufunge hata goli moja lakini sisi tunaangalia pointi 3.
Naangalia tu pointi 3. Sasa lakini pia tumeona kwenye shirikisho barani Afrika Yanga inafungwa sana magoli ya kona, magoli ya vichwa. Kocha akafanya nini ili kuweza kudhibiti mabao kama hayo? Kwa sababu wapinzani wanaweza wakaja hata hapa nyumbani wakashinda mabao yao mawili wakaweza kupaki basi, mchezo ukaisha hivyo. Tumeona mchezo dhidi ya US Monastir, dakika 20 za mapema tu watu wametia kamba, wamerudi zao kukaba, game finish. Kocha akafanya nini ili kudhibiti magoli kama hayo ambayo Yanga inafungwa kila siku?
Pale inahitajika mabeki warefu warefu kama kina Mwamnyeto, huyu nani huyu Mohamed Doumbia huyu. Ndo wataweza kudhibiti, maana wale wachezaji wale wenzetu wale washambuliaji wao ni warefu sana. Kwa hiyo mipira ya kichwa wanawin. Kwa hiyo na sisi tunahitaji mabeki ili waweze kuwazuia.
Kwa hiyo Mamadou Doumbia acheze. Mpaka sasa amesajiliwa, lakini hatujaona mchezo wowote wa shirikisho CAF hajacheza.
Bado muda, bado muda.
Unadhani kuna nini ambacho kinafanya Mamadou Doumbia akae bench? Uwezo au kwamba bado nafasi yake ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga hajaipata?
Sasa hiyo ni ya kocha, kocha ndo mwenye kuamua, ndo mwenye maamuzi.
Sawa sawa. Una neno gani sasa wewe bwana Mudi Yanga kwa mashabiki wa Simba?
Mimi naambia tu ndugu zangu wanandi wakazane sana. Maana Simba sasa hivi imekuwa mbovu. Kwa hiyo wakazane tu, wajitahidi.
Sasa na neno kwa mashabiki wenzako wa Young Africans?
Mimi mashabiki wenzangu nawapongeza, Yanga inafanya vizuri sana.
Sasa wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi? Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa.
Wewe mwenyeji wa Dar? Wewe unataka kuniambia wewe ni Mzaramo? Wewe ni Mzaramo?
Yaani mimi nimezaliwa Arusha lakini sasa kwetu lakini ni huku.
Wala hujui lugha yoyote ya kule labda kabila ambalo umetokea?
Kabila?
Kabila ambalo umetokea wewe.
Mimi sijui, mimi sijuagi kabila langu.
Sasa toa shout out kwa wanao wote hapa wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi na uwape neno lolote kama la hamasa kuambia kwamba Yanga msimu huu haikamatiki.
Yanga msimu huu.
Wape kwanza shout out wanao wote wa Yanga ambao unawafahamu ni mashabiki wa Yanga, lakini pia toa shout out kwa wachezaji wa Yanga ambao unawakubali.
Wachezaji ambao nawakubali ni Mayele, Bank.
Wape sasa shout out na ujumbe. Yaani wape ujumbe hapa kupitia sasa hivi J&R Mtita TV kwamba mashabiki wa Yanga, rafiki zako ambao wanawakubali kwa sababu watakutazama, lakini pia wachezaji wa Yanga ambao unawakubali, wape ujumbe hapo.
Mi kwa mashabiki wangu wa Yanga ambao nawakubali ni rafiki yangu mmoja anaitwa Pati na mwingine yuko Kigoma anaitwa Yusufu.
Unawaambiaje hao?
Mimi nawaambia tu ushindi unakuja. Makombe yote tunachukua, shirikisho na ligi kuu.
Okay, na wachezaji wa Yanga ambao unawakubali wa mention up then wape ujumbe.
Wachezaji ninaokubali ni Mayele, Bangala, Aucho na Dickson Job.
Unawaambiaje sasa Mayele, Bangala, Aucho?
Mimi naambia tu wakazane, maana ili haya makombe yote ni ya kwetu haya. Tukikazana tutafanya vizuri, makombe yote tunachukua.
Pamoja mzee.
Haya, sawa sawa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.